Mwamba Ibrahim Traore ameendelea kujiimarisha kijeshi ndani ya taifa lake la Burkina Faso. Anasema hataki namba 2, anataka namba 1 tu. Hataki kusikia kuna kiongozi yeye mkuu, yani kuwe kuna mafahari wawili ndani ya zizi moja. Hapana, anasema hakuna namba 1 wala namba 2 na hakuna manahodha wawili ndani ya boti moja, akimaanisha yeye pekee mwamba Ibrahim Traore ndiye mwenye mamlaka ya mwisho. Tarehe 1 Agosti 2026, mwamba Ibrahim Traore amefanya jambo ambalo wengi wamesema ni jambo la ajabu kidogo, lakini tutalichambua kuangalia athari yake. Amemuondoa madarakani Captain Oumarou Yabre aliyekuwa captain namba 2 wa utawala na mkuu wa idara ya ujasusi ili kuimarisha udhibiti wake wa moja kwa moja juu ya serikali ya mpito. Na hatua hii ilitangazwa Agosti 1, 2026 na inaonyesha msimamo wake wa kutokubali mgawanyo wa mamlaka ndani ya eneo analotawala. Kwa hiyo ukitazama sababu kuu kama nilivyokuambia ni sisitizo lake kwamba la hakuna namba 1 wala namba 2 na hakuna manahodha wawili ndani ya boti moja. Captain anatakiwa baki yeye. Na hili jambo lina athari yake. Na athari hii ni kwamba ina uwezekano wa kuleta mgawanyo wa nguvu na inaweza pia ikasaidia kuimarisha udhibiti wa moja kwa moja wa Ibrahim Traore juu ya vyombo vya usalama. Kwa hiyo hili moja jambo pia ambalo amelifanya. Lakini pia kabla sija kuchambulia kwenye hili kumuondoa Captain Oumarou Yabre, Ibrahim Traore pia nikurudishe nyuma kwa mwezi Julai 22 alitangaza kampeni kali dhidi ya kile alichokiita Uislamu wa msimamo mkali na akaweka sheria mpya zinaitwa Religious Freedom Law ambazo zilipitishwa Juni 20, 2026 na inazuia vitendo vinavyochukuliwa kama unyanyasaji wa kidini ikiwemo kuwalazimisha watoto kuomba barabarani na mengineo mengi, na akaonya kuwa maimamu wanaotumia mihadhara kueneza msimamo mikali watafutwa kazi na wanafunzi wa Kiislamu wanaosoma sheria za dini katika nchi za Kiarabu bila ujuzi wa kitaaluma watalazimika kurejea nyumbani au kupoteza uraia. Kwa hiyo hii ni katika kuimarisha misimamo mizuri ndani ya taifa lake. Kumbuka huyu mwamba akizungumzia dini ya Kiislamu anayejua vyema, kwa sababu naye pia ni Muislamu safi kabisa ndani ya taifa lake la Burkina Faso, na ni Muislamu asilia. Kwa hiyo unajua Uislamu ni jamii moja, licha kwamba ndani kuna madhehebu tofauti tofauti, lakini ya Kishia, Kisuni na mengineyo, lakini yeye pia ni Muislamu safi na haungi mkono misimamo ambayo inaonekana kwenda tofauti au dini misimamo ambayo inasababisha dini ya Kiislamu kuonekana kama ni dini ya kigaidi, dini ya kivita vita na mengineyo mengi. Yeah. Sasa tutazame Captain Oumarou Yabre ambaye alikuwa ni captain namba 2 wa utawala na mkuu wa idara ya ujasusi. Kuondolewa kwake hakuwezi zalisha magaidi au Ibrahim Traore atamuua ili kudhibiti nguvu zake za captain huyu Oumarou Yabre. Ni hoja nzito sana ambayo nimeweza kuibua, na hapa tunatizama kidiplomasia, kisiasa, kinamna yoyote ile tunajaribu kuidadavua hii. Kwa sasa hakuna ushahidi wa wazi kwamba kuondolewa kwa Captain Oumarou Yabre kunakwenda kuzalisha magaidi au kwamba Traore atamuua ili kudhibiti nguvu zake, lakini hatua ya kumuondoa Yabre ni moja hatua ambayo inaelezwa na Traore kama ni njia ya kuondoa mgawanyo wa mamlaka ndani ya utawala wake, akisisitiza kuwa yeye pekee ndiye mwenye neno la mwisho, final say ni yeye. Ukitazama kwenye serikali mbalimbali, mtendaji mkuu final say, kwa mfano ndani ya taifa la Tanzania final say ni rais, ukienda Kenya final say pia rais, kuna taifa kama Ethiopia final say ni waziri mkuu, Israeli final say waziri mkuu, India vivyo hivyo, Urusi ni rais, Marekani wana michakato mingi, kuna rais, kuna bunge, mambo ni mengi. Uingereza kuna mfalme pale na waziri mkuu, iko hivyo, lakini waziri mkuu kwa chini ya mfalme. Sasa ukitazama kwenye hili swala kuna pande pia za hatari za kuzalisha magaidi. Mara nyingi mivutano ya ndani ya kijeshi au kisiasa inaweza kuacha pengo la usalama, lakini si sahihi moja kwa moja kusema kwamba kila aliyepoteza nafasi atageuka kuwa gaidi. Hali kama hizi hutegemea mambo mengi. Moja kwanza, Inategemea na mazingira ya kisiasa na kijamii. Ikiwa kuna upinzani mkubwa au vikundi ambavyo vinavyohisi kutengwa vinaweza kutumia tukio kama hilo kuhalalisha misimamo yao ili kumvutia Captain Yabre Omaru aende upande wao. Lakini pia njoo tazama nguvu za usalama. Ikiwa jeshi na vyombo vya usalama vinabaki imara, nafasi ya kuzuka kwa magaidi kutokana na mabadiliko ya uongozi inakuwa inapungua. Lakini pia ukitazama kwenye uhusiano binafsi, hatua ya Traore imekusudiwa tu kuonyesha kwamba hakuna namba mbili serikalini, sio kampeni ya mauaji. Kwa hiyo mwamba Ibrahim Traore hawezi kumuua Kapteni Omaru Yabre kwa sababu amekuwa ni kapteni mwaminifu kwake, ila tu ni kuweka mamlaka, lakini pia amekuwa akiendelea kumtumia zaidi, ila tu final say amekuwa ni yeye. Final say amekuwa ni yeye. Kwa hivyo kilicho wazi ni kwamba mwamba Ibrahim Traore anaimarisha udhibiti wake binafsi na kuondoa uwezekano wa mgawanyo wa mamlaka. Hatua hiyo inalenga kuonyesha uthabiti wa uongozi wake, si kuanzisha vita binafsi na kapteni wake. Hapana, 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 hapana. Sasa ukirudi unaweza ukajiuliza anachokifanya mwamba Ibrahim Traore ni anamwiga Putin ambaye wengi wanafananisha kama ni role model wake, au kuna nini? Kwa sababu inaonekana Ibrahim Traore kama anataka kuchukua mfumo wa mwamba Putin hivi wa kiuongozi. Ukisema hivyo unaweza ukawa sahihi na unaweza pia ukawa si sahihi. Kwa sababu kuna mfanano, unaweza ukawa sahihi kwa sababu ya mfanano wa mbinu ambazo zinaonekana, na inaweza kuwa si sahihi kwa sababu ya misingi ambayo Ibrahim Traore anafanya ndani ya taifa lake na nature ya kijiografia ya taifa lake. Ukitazama kuna baadhi ya vitu ambavyo mwamba Ibrahim Traore anafanana na Putin. Njoo kwenye udhibiti wa moja kwa moja. Putin mara nyingi yeye anaondoa au anadhibiti wapinzani wa ndani ili kuhakikisha hakuna namba mbili yenye nguvu. Na Traore naye amesisitiza kwamba hakuna manahodha wawili ndani ya boti moja. Kwa hiyo hiki pia hata Putin anakifanya, kwa hiyo kina ufanano na cha mwamba Putin. Njoo kwenye kipaumbele kwa usalama wa taifa. Putin alijenga nguvu yake kupitia vyombo vya usalama na ujasusi, na Traore pia amejikita kwenye kuimarisha jeshi na idara za usalama. Na viongozi wengi sana wakitaka kudumu kwa muda mrefu ndani ya taifa lao huwa wanaimarisha usalama ndani ya jeshi kuhakikisha jeshi linakaa vizuri. Njoo kwenye upande wa ujumbe wa kujitegemea. Putin anapinga ushawishi wa magharibi, na Traore naye pia anajitokeza kama sauti ya kupinga mabeberu ndani ya bara la Afrika, licha kwamba amekuwa haungwi mkono. Kwa hiyo hiyo ni mfanano wa Putin na Ibrahim Traore, lakini ukitazama kwenye tofauti yao ilivyo, njoo kwenye muktadha wa kisiasa, Putin yeye anaongoza taifa ambalo lina taasisi imara na nguvu za kiuchumi, wakati Ibrahim Traore yeye moja kwa moja ukiingia ndani ya taifa la Burkina Faso kwa kina Aziz Ki, ni bado inapambana na ugaidi na changamoto za kiuchumi kwa asilimia kubwa sana taifa hilo. Ikiwa na maana maisha ambayo wanaishi Burkina Faso, yani maisha ya Urusi, yani Burkina Faso wanaishi miaka ya 2000 na maisha ya Urusi, yani tunaekeje Kiswahili gani, lakini mifumo ambayo ipo ndani ya Burkina Faso kwa sasa haifanani kabisa na Urusi kwenye muktadha wa kisiasa. Njoo kwenye historia ya uongozi, Putin alitoka kwenye mifumo ya kijasusi ya KGB na baadaye akawa rais kupitia mfumo wa uchaguzi. Traore alipata madaraka yake kwa mapinduzi ya kijeshi. Kwa hiyo alikuwa ni mwanajeshi, tena cheo cha captain ambaye alimsaidia mwingine kuingia madarakani, akaona hafai, akapindua, akaingia mwenyewe. Kwa hiyo unaona utofauti wao ulivyo. Yes. Njoo kwenye upande wa nguvu za kimataifa, Putin yeye ana ushawishi mkubwa sana kimataifa. Ibrahim Traore yeye bado anajenga nafasi yake ndani ya Afrika na kupinga ushawishi wa nje. Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao upo. Kwa hiyo mbinu ya Traore ya kuondoa namba mbili na kuimarisha udhibiti wa moja kwa moja inafanana na mtindo wa Putin, lakini sio kwenye kila kitu. Sasa mwamba Ibrahim Traore akidhibiti nchi mwenyewe atapata faida gani kubwa? Faida gani kubwa atapata? Sasa hapa nikudadavulie kiujumla upate nafasi ya kufahamu faida kuu za udhibiti wa moja kwa moja wa taifa kwa mwamba Ibrahim Traore. Ni swala zima kwanza la usalama wa taifa. Unajua vyombo vya usalama vinakuwa chini ya amri moja kwa moja bila migawanyiko. Tazama mataifa ya Afrika Mashariki, kuna mtu anaitwa amiri jeshi mkuu kwenda na katiba, yule the final say. Kwa hiyo anamiliki, anakuwa mtu wa kumiliki vyombo vyote vya usalama wa taifa. Lakini pia Anapunguza uwezekano au inapunguza uwezekano wa njama za ndani au maafisa ambao wanaweza kushirikiana na vikundi vya kigaidi, lakini pia jeshi na idara za ujasusi zinakuwa na mwelekeo mmoja wa kupambana na ugaidi. Kwa hiyo kwenye swala zima la usalama wa taifa ni moja ya faida kuu za udhibiti wa moja kwa moja wa mwamba Ibrahim Traore. Njoo kwenye swala zima la nguvu ya kisiasa, hakuna namba mbili au wapinzani wa ndani ambao wanaweza kugawanya mamlaka. Kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi haraka bila kusubiri makubaliano ya ndani ya jeshi, lakini pia hii inamsaidia kuonyesha uthabiti na kuondoa hatari ya mapinduzi ya ndani. Kwenye suala zima la nguvu ya kisiasa hakuna namba mbili au wapinzani wa ndani ambao wanaweza kugawanya mamlaka. Kwa hiyo anaweza kufanya maamuzi haraka bila kusubiri makubaliano ya ndani ya kijeshi. Kwa hiyo hii inamsaidia kuonyesha uthabiti na kuondoa hatari ya mapinduzi ya ndani. Njoo kwenye suala zima la utambulisho wa kitaifa, kuna suala zima la udhibiti wa moja kwa moja ambao unamwezesha kusisitiza sera ya kujitegemea na kupinga mabeberu, lakini pia miradi kama sare za kijeshi za ndani, viwanda vya nyanya inaonyesha fahari ya taifa. Kwa hiyo inajenga taswira ya kiongozi anayejali uhuru wa taifa. Sasa njoo kwenye diplomasia ya Afrika, anaweza kuzungumza kwa sauti moja kwenye mikutano ya kikanda bila mgawanyiko wa ndani. Kwa hiyo hii inamwezesha kujenga ushawishi kama kiongozi wa kizazi kipya cha Afrika ambacho kinapinga ushawishi wa magharibi. Huyo ndo mwamba Ibrahim Traore ambaye kwa sasa yeye ndo kiongozi mkuu na yeye ndo final say wa Burkina Faso.